Elimu ni ufunguo wa maisha. Ujenzi na uimara wa jambo lolote lile unategemea aina ya msingi ulioanza nao. Kwa upande wa elimu, ukiwa mkoani Tabora, shule za chekechea, awali na msingi za Damaria ndiyo sehemu pekee ambapo unaweza kuanza kujenga msingi mzuri wa elimu kwa mtoto au watoto wako.
My name is Juliana Didas. I want to talk about Serengeti. Serengeti is the one of the most famous national parks, not only in Tanzania but also in the world. It is found in Mara and the Arusha region. There is one very important event that occurs in Serengeti every year. It is called the Great Migration of Wild Animals. More than 1 million wild beasts migrate from Tanzania to Kenya in March. Then in January, they return to Tanzania. These animals migrate in order to search for fresh grass. Other animals that move with wild beasts are zebras and antelopes. Many tourists like to visit Serengeti during this time to watch migrating animals. It is a very unforgettable event to those who watch it. Thank you. Bye bye. See you next time. I am in top class.
Uwezo, uelewa na maarifa aliyonayo binti huyu ni sehemu ya jitihada kubwa zinazofanywa na walimu katika shule hizi za Damaria zinazopatikana Kizigo na Kwihara, manispaa ya Tabora.
Thank you, Mom. Thank you, Dad, for your passions and constant reminders of our intellectual talents.
Ubora wa elimu unaotolewa mahali hapa ni dhahiri unaleta hamasa na furaha kwa wazazi pale anapoona mtoto wake anakuwa kielimu na kuongeza maarifa ya kujifunza na kuelewa. Na hapa na kukutanisha na baba mzazi wa Juliana Didas.
Watoto wangu pia lazima wawe na mwendelezo mzuri katika masuala ya elimu, na hiyo siri tulikutana wote wawili, mke na mume, ni watu kwanza, watoto wetu wanapotoka hapa shule, kweli inaweza ngazungumza kwamba mtu anaweza kazungumza kwamba tuna uchoyo wa watoto wetu kukutana na watoto wengine mtaani. Hilo swala kwangu mimi nishalifuta. Wanapofika hapa, cha kwanza ni kujifunza kile walichotoka nacho shule. Wanafanya homework, wakishamaliza homework wanapumzika. Wakishatoka lazima wapitie vile vitu walivyosomea. Na uzuri wa bahati, nimepata bahati kubwa kuwa na mke mama yao sasa anajua sana ni jinsi gani watoto wanaweza kuwafundisha watoto, ni jinsi gani wanatakiwa wawe kwenye masuala ya shule, na ndio hicho unachokiona tunda la Juliana kufanya vizuri. Ni siri ya mama yake, ni mtu amepitia shule, ni mtu alifanya kazi kwenye shule kama hizi hizi hii Damaria. Sasa kwa mtoto wake lazima ampeleke katika misingi ile ile ya kishule, na ndio maana umemuona haya matunda ya Juliana anaonyesha sasa hivi.
These animals migrate in order to search for fresh grass. Other animals that move with wild beasts are zebras and antelopes. Many tourists like to visit Serengeti during this time to watch migrating animals. It is a very unforgettable event to those who watch it. Thank you.
Zawadi pekee kwa mtoto wako ni elimu bora, na sehemu pekee ambapo utaweza kujenga msingi imara ni katika shule za chekechea, awali na msingi za Damaria zinazopatikana Kizigo na Kwihara, manispaa ya Tabora.
Mimi mtoto wangu, na ndio maana nimewaweka hapa, nataka na matamanio makubwa sana watoto wangu wasome. Ndio cha kwanza nimewekeza katika maisha yangu kusoma, na ndio maana unaona wako watatu kwa mpigo, kaka yao na hao mapacha wawili. Na sio huyo tu, pana kaka yao mwingine hapa anaitwa Joans Didas yupo hapa, na yeye amekuja, na yeye alikuwa anasoma kwenye shule hizi hizi na yuko darasa la 6. Na sio hao tu, kaka yao mmoja ashamaliza chuo kikuu, mwingine anaenda chuo. Namaanisha mimi katika malengo yangu nilikuwa naweka katika maisha yangu ni watoto wangu niwekeze kwenye kusoma. Na leo umeona pale wameshindikizwa na watoto wa baba zao mdogo, wako pale wamekuja kuangalia ni jinsi gani na wao pia tunatengenezea utaratibu wa kuja kuleta Damaria. Sisi tuko tayari, mkuu wa shule atufunge, lakini watoto wetu wasome. Matamanio yangu na watoto wangu kuwa katika elimu.
We start subjects like arithmetic, communication and health care. The teachers are friendly and always ready to help when I don't understand something.
Chagua kilicho bora kwa kumleta mwanao mahali hapa.
Watanzania, nataka niwaambie kitu kimoja. Tusiwekeze sana kwenye vitu vya anasa. Najua Kuna mtoto akitoka shule hapa anapewa ipadi, anachezea, anafanya nini. Kuna watoto wananunulia masimu ya midoli. Mimi watoto wangu hamna hiyo, na ndio maana umeona watoto walipo pale wako simple tu, wako kawaida sana, hawapo katika masuala utaona wamekuja na mamitindo manini. Sijawekeza kwenye hilo swala, nimewekeza kwenye elimu. Hata mimi baba yao nimepita shuleni, na ndio maana kuna vitu navifanya Tabora, lakini ni vitu vinaonyesha nina upeo fulani wa kitu fulani. Wewe ni shahidi na waasa wazazi, njooni DAMARIA. DAMARIA katika mkoa wa Tabora, kama itakuwa ya kwanza basi itakosa, itakuwa ya pili, kwa sababu ni shule nimeona miongoni mwa shule hizi za kulipia haijitangazi. Kinachotangazika pale ni watoto wanaofanya vizuri kwenda mikoani au kwenda katika mkoa wetu au katika wilaya yetu. Ninakuomba wazazi tuepukane na watoto kuwaonyesha filamu. Na mimi baba yao kuna nafasi fulani na anawatengenezea hata maswali fulani tu ajili wawe na jikipu kwenye nini, kwenye vitu vya shule.
Our thanks and appreciation to all teachers and the parents for the fantastic role that you have all played to facilitate this process. We study subjects like arithmetic, communication, and healthcare. The teachers are friendly and always ready to help when I don't understand something.